Naam, na leo katika michezo tuanzie huko Dakar, Senegal, ambako michuano ya Basketball Africa itaanza weekend ijayo, huku wapenzi wakiwa na shauku sana ya kuona michuano hii ambayo inafanyika kwa mara ya pili barani Africa. Basi kwa kukuarifu zaidi tuungane hapa na Sunday Shomari ili apate kutueleza zaidi.
Klabu ya Ferroviario da Beira imeshiriki kila mwaka katika ligi ya mpira wa kikapu ya Msumbiji, shindano ambalo tayari imeshiriki mara tatu katika mwaka 2012, 2013 na 2014 na kwa mshindi wa pili mwaka 2009 na 2016. Mataji haya yameshinda kutokana na uwekezaji mkubwa wa usimamizi katika timu yake kuu ya wanaume. Ili kuweza kufuzu katika michuano ya BAL, Locomotives of Chiveve waliajiri kocha wa Hispania Luis Lopez Hernandez ambaye aliweka Ferroviario de Beira kileleni mwa mpira wa kikapu nchini Msumbiji. Ilikuwa pamoja naye klabu hiyo ikawa bingwa wa kitaifa mwaka 2013 na 2014, na mwezi Desemba 2021 Hernandez ambaye alianza taaluma yake ya ukocha miaka 30 iliyopita katika nchi ya visiwa vya Kanari nchini Hispania aliendesha Locomotives kufuzu kwenye michuano ya BAL. Anafafanua jinsi timu yake itakabili michuano hiyo mwezi Machi nchini Senegal.
Sabemos as equipas que están en nosso grupo, ya fizemos um estudo deles, mas lo importante para nós é ir jogo a jogo e queremos, estamos impacientes por saber o primeiro jogo.
Tunajua timu ambazo ziko kwenye kundi letu, tunazisoma, lakini cha muhimu ni mchezo. Tunasubiri kwa hamu kucheza mchezo wa kwanza.
Ili kuhakikisha uwepo unaostahili katika awamu ya mwisho ya ligi ya mpira wa kikapu, Ferroviario da Beira iliimarisha kikosi chake cha wachezaji wa kigeni. Wawili kati yao walikuwapo katika raundi ya mchujo iliyofanyika Afrika Kusini. Hao ni Wamarekani William Perry anayecheza nyuma na mshambuliaji General Michelle Kennedy. Inasubiri wachezaji wageni wawili zaidi ambao wataimarisha timu hiyo.
Sempre queremos treinar e
Tulitaka muda zaidi wa kufanya mazoezi na kuwatayarisha wachezaji, haikuwezekana. Hata hivyo, tuna furaha sana na tuna hamu ya kufanya vyema tuwezavyo.
Walakini msingi wa timu hiyo unaundwa na wachezaji bora wa kitaifa, wakimwangazia Armando Baptista mwenye uzoefu, nahodha wa timu ambaye ana uhakika wa kufanya vizuri katika mashindano haya.
É um Ferroviário que sempre, qualquer competição que vai,
Ni Ferroviario ambayo katika mashindano yote hutafuta kutoa kiwango cha juu kufikia malengo. Ndivyo umma unatakiwa kutarajia kutoka kwetu. Tucheze kwa usawa na kwenye kiwanja tutaona nani ni bora, ikiwa wao au sisi, lakini lengo siku zote ni kutoa kilicho bora zaidi.
uma conclusão se eles são melhores ou nós somos melhores, mas
Katika mechi ya mpira wa kikapu Afrika, Locomotives of Chiveve itawasilisha wachezaji bora zaidi wa mpira wa kikapu wa Msumbiji, ikitegemea wachezaji wengi chipukizi wa timu yao ambao wanataka kung'ara katika mashindano hayo, kama alivyohakikishiwa na mshambuliaji Ayad Munguambe.
temos que ir para lá mais fortes, mas
Tunapaswa kwenda huko kwa nguvu zaidi na mapambano zaidi ili kutusaidia. Tulipata uimarishaji ili kupata matokeo ambayo tunatarajia.
qual esperamos.
Ferroviario da Beira itakuwa timu ya pili ya Msumbiji kushiriki katika michuano hiyo ya BAL baada ya Ferroviario de Maputo kuwakilisha nchi hiyo na kufika hatua ya mzunguko wa pili katika michuano iliyofanyika kule Kigali, Rwanda. Ni mfano wa timu ya Locomotives ya Chiveve inataka kufuata na hata kupita zaidi. Sawa kabisa. Basi na kwingineko, shirikisho la kimataifa la soka FIFA imeambia Russia kukamilisha michezo yao katika ijayo inayokuja kwamba isiegemee upande wote chini ya jina la Umoja wa Soka wa Russia bila bendera na wimbo wao wa taifa kufuatia uvamizi wa Ukraine. Mataifa kadhaa yametangaza kukataa kucheza na Russia ikiwemo Uingereza, Wales pamoja na Poland na Jamhuri ya Czech na Sweden. Mechi za mchujo za kombe la dunia kwa mwaka 2022 zitashuhudia Russia ikimenyana na Poland kabla ya kukabiliana na Jamhuri ya Czech au Sweden iwapo itashinda, na imeratibiwa kuchezwa mwezi Machi. Rais wa chama cha soka cha Poland Cezary Kulesza alisema uamuzi wa FIFA haukubaliki kabisa, huku FA ya Sweden na Jamhuri ya Czech FA zikirejelea misimamo yao kwamba hawatacheza na Russia. Rais wa FA wa Sweden Carl Eric Nilsson aliambia Fotbollskanalen kwamba hawajaridhishwa na uamuzi huo wa FIFA. Na kwingineko, mchezaji wa Russia Daniil Medvedev amekuwa mchezaji wa 27 kufika nambari 1 katika viwango vya tennis vya ATP kwa wanaume siku ya Jumatatu.
Medvedev anampita bingwa mara 20 wa Grand Slam Novak Djokovic wa Serbia ambaye alikuwa ameshikilia nafasi ya kwanza kwa rekodi ya wiki 361 kwa jumla. Medvedev, bingwa wa US Open mwaka 2021, anakuwa mchezaji wa kwanza nje ya Big Four ya Djokovic, Roger Federer, Rafael Nadal na Andy Murray kuhamia nambari 1 katika viwango vya ubora duniani kwa miaka 18. Wiki 3 na siku 6 tangu Andy Roddick alifika kileleni Februari mosi mwaka 2004. Mara ya mwisho kulikuwa na mchezaji mpya nambari 1 duniani katika tenis ya wanaume ilikuwa ni zaidi ya miaka 5 iliyopita, wakati Andy Murray alipofanikiwa kufika hapo tarehe 7 Novemba 2016. Medvedev ni Mrussia wa tatu kufikia mafanikio hayo na anaungana na Yevgeny Kafelnikov na Marat Safin ambao walikuwa vinara mtawalia kwa wiki 6 na 9. Basi kufikia hapo nikamilishe kona hii. Kwako Mary, unasemaje?
Sande, maelezo anasemaje? Kwa nini Russia imekataza kushiriki michuano ya FIFA?
Naam, kama inavyoonekana hivi sasa mashambulizi yanayoelekea kule Ukraine ni jambo ambalo dunia nzima inaliangalia. Kwa hiyo vyama vya soka nao vinakuja juu kwamba timu hii isiruhusiwe kushiriki kabisa kwa sababu ya haya mashambulizi yanayoendelea kule Ukraine. Kwa hiyo Russia hapo kwenye hali ngumu kuelekea kwenye michezo, ukiacha tu kwenye mambo ya fedha, sasa inaingia mpaka kwenye michezo.
Swali la kiuchokozi, Liverpool jana uliangalia, wamefanikiwa?
Kama unavyojua, wamefanikiwa kuchukua Carabao Cup baada ya kutoka sare na Chelsea na kuwafunga kwa penalti 11-10. Shughuli ilikuwa nzito, watu wote walipiga penalti mpaka magolikipa. Hatimaye golikipa wa Chelsea akakosa penalti yake na kuwafanya Liverpool kunyakua Carabao Cup. Ama kwa hakika washabiki wa Liverpool wamekuwa na furaha kubwa mwishoni mwa juma hili na sherehe zimekwenda kule kutoka Wembley Stadium mpaka Liverpool, waendelea kusherehekea Maria.
Muda unatutupa mkono, basi nafikiri tutaendelea kufuatilia matangazo mengine na mambo mengine ya kimichezo ambayo yanaendelea katika mitandao, lakini katika ulimwengu wa michezo najua unafuatilia kwa kina, utarudi kutuarifu katika siku zijazo. Tunakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Leo nilikuwa hapa studio na mwenzangu Sunday Shomari, lakini kwa niaba ya wenzangu wote wengine walioshiriki kuletea matangazo ya leo, ninakutakieni sana usiku mwanana. Nikukumbushe tu kidogo, usiache kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com, ambapo kule kuna matangazo mengine, Zulia Jekundu, Washington Bureau, lakini vile vile na taarifa za redio. Tuonane tena kesho panapo majaliwa. Alamsek.